Na yeye anaongoza vuguvugu la Waislamu Kenya nzima ambalo liko ndani ya KUSO, Kenya University Student Union. Kwa hivyo mimi natumia ile iko, utapata corona.
Vijana power! Vijana ria! Vijana ra! Vijana zaga zaga! Abuju buju! Happy birthday dear Baba. Happy birthday dear Baba. I'm actually speechless today because standing in front of an enigma like Baba, you become weak, si ndio? Lakini leo nataka nihakikishie Baba, vijana wote wa hii nchi, vijana wote wa Kiislamu, wanawake wote wa Kiislamu, tuko ndani ya Azimio la Umoja. Baba, unatambua kabisa wakati tulianza Youth for BBI tulikuwa mbele, na saa hii si wakati wa kurudi nyuma, si ndio? Hii safari ya Baba ya kwenda State House tuko ndani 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 kabisa.
Asante sana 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 Malikia kutoka huko mbali. Nafasi hii nataka niichukue kwa heshima kubwa sana nimwalike kijana rafiki yangu ambaye tulikuwa wanafunzi na yeye viongozi, anaitwa Alex Matere from Trans Nzoia. Thank you very much. Sasa tukitoka huyo, no, ndugu baba amesema.
Vijana power! Vijana ria! Tanga tanga tear gas! Yangu yatakuwa machache. First, allow me to take this auspicious opportunity. The last time I was here is when we were chasing and obliterating on the face of the earth something called an invention of the 16th century. Leo tuko hapa kusherekea birthday ya Enigma, the North Pole of Kenyan politics, a maverick and a Pan-Africanist. To the fifth, vijana, to the fifth, to the fifth, to the fifth. Na baba, tukiwa hapa juzi tulikuwa na wewe kule Bukhungu. And as we celebrate your birthday, I've gotten reports back from Western that Musalia Mudavadi and our friend Moses Wetangula wametembea na baba mwingine wanamuintroduce. Na vijana wa Western wanaangalia yule baba ako na kichwa kidogo, yule baba ako na masikio kubwa, yule baba anaongea na makasiriko na kuharibia, yule baba anasukuma wheelbarrow. Na vijana wa Western wamesema ya kwamba hawawezi kubali baba mwingine, wanajua baba ni Raila Amolo Odinga. Na message kutoka the Mulembe Nation na vijana wote wa Kenya, we know that the future of this country can be trusted in the hands of Raila Amolo Odinga. The youth of this country know that our future and our destiny is safe under the safe pair of hands of Raila Amolo Odinga. And we are going to work with him, we are going to run with him, we are going to fly with him to ensure that by August he is declared the president of the Republic of Kenya. Thank you very much. Vijana power! Vijana power! Tanga tanga tear gas!
Asante sana. Thank you very much, ndugu yangu, kabla Getora akuje, chairman of ODM Youth League. Mnakumbuka 2003 wakati serikali ya baba ilitengenezwa, kuna mzee ambaye alikuwa rafiki yake sana, alikuwa Minister of Labor. Kama sikosei alikuwa Minister of Labor, baba sijui Khalif, Ahmed Khalif, kijana yake ambaye ndiyo sani yake ako hapa. Naomba asimame afanye hivi tu bila kuongea. Baba kanini kega abotige. Kanini kega tafadhali abotige. Baba, this man is the son of Ahmed Khalif, the former minister for Labor who perished in a crash, na ameleta support ya familia na support ya walioitanishwa na yule mzee na support ile yote, na wewe ndio ulitengeneza hiyo serikali 2003. Kwa hivyo kijana, you have been appreciated. Unaweza hivyo watu ama unataka kusema one word? Kuja, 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 kuja. Baba akisema mimi ni nani?
Habari wa Kenya wenzangu. Habari wa Kenya wenzangu.
Sina viatu ya kukuita.
Habari wana Azimio la Umoja.
Kwa wale ambaye wananijua wananijua, kwa wale ambaye hawanijui ningependa kujieleza. Mimi naitwa Mheshimiwa Mohamed Ahmed Khalif kutoka Wajir, haswa kutoka Wajir West. Nadhani mnakumbuka ya kwamba 2003 kuna ndugu yetu ambaye alikuwa baba yangu aliaga wakati huo. Alikuwa MP ya Wajir West then, alikuwa minister ya Labor. Nadhani mna historia hiyo, na baada ya kifo yake, Mungu amrehemu popote alipo, nadhani mnakumbuka aliyechukua usukani ilikuwa ni mimi. Kwa hayo, kwa wale ambao wanijui, mimi ni Mheshimiwa Khalif. Wakenya wenzangu, tunasema ukweli ukidhahiri, uongo hufanya nini? Ukweli ukidhahiri, uongo hujitenga. Sisi ni Wakenya, tunajuana, tunajua viongozi wetu. Mimi nikiwa katika bunge letu la taifa katika miaka ya 19, I mean 2000 between 2003 and 2007 nilipata fursa ya kufanya kazi na kinara wetu hapa na yule ambaye anagombana na yeye leo katika nchi hii, tumefanya kazi na yeye. Tofauti kati ya Raila Amolo Odinga na William Ruto ni kama usiku na mchana. Raila Odinga ni mtu amepigania nchi katika nchi hii, amepigania Wakenya, ameleta reforms nyingi, hana historia la ufisadi. Nimedanganya ama nimesema ukweli? Nimedanganya ama nimesema ukweli? Raila Odinga maisha yake yote amesimama na wanyonge na wenye wamedhulumiwa katika nchi hii. Sisi tukiwa kutoka Northern Kenya, sisi tukiwa Waislamu katika nchi hii, baba, mimi ninakuhakikishia ya kwamba 2022 Mungu akikufikisha salama na atufikishe sisi sote salama, kura yetu tukiwa Wakenya na Waislamu katika nchi hii itaenda kwako. Kwa hayo machache nitaongea siku ingine na nyinyi Wakenya wenzangu. Baba, ningependa kukuambia happy birthday.
Thank you very much. Asante sana. Thank you very much, Halif. Kwa heshima ya Baba Raila Amolo Odinga umepata nafasi ya kunena na hiyo ndio unajua power. Asante sana. Baba, when you become president, there is a group of movement here that need to grow under your wings ambayo inaitwa Pan-African movement ama Pan-Africanism, and you know currently the leader is Yoweri Museveni. And because no new ideas could continue generating from him, we want you to take over and give us a rejuvenated movement of Pan-Africanism. Wapi Pan-Africanism wale wako hapa wakiongozwa na Simba? Ndio hao vijana walikuwa Uganda last week na wakaketi na Museveni, wakaketi na representative of President El Fattah El Sisi, the president of Egypt. Now they are looking for leadership to come from Kenya. And this leadership cannot be trusted by dealers, can only be trusted to the leaders. Dealers cannot make these things and they don't understand them. So we are looking forward to you. I am their technical chairman here in Kenya. This is the leader of Pan-African movement, Simba. Asante sana. Simba ametoka ni Kisumu ama ni ja Kisumu ama ni ja Siaya? Ja Migori. Asante sana. Thank you very much. Now I want to recognize the presence of Oburu, Honorable Oburu Odinga ambaye amefika hapa, atapata nafasi yake. Baba wetu ndio huyo, atapata nafasi yake ya kunena hapa baba akipata nafasi. Kwa hivyo tunaendelea vizuri, na nimesema hivi, ndio nimalize nipeane microphone. Nimesema hivi nikiita ndugu yangu huyu, usipopata nafasi, I want you to trust us that your day is coming. Your day to speak and to show your prowess is coming. Kwa hivyo usikasirike, siwezi ita kila mtu. Mtanisamehe hivyo, mtanisamehe hivyo. Baba hoye! Baba hoye! Asante sana. Sitaki kusema mengi, nataka nimuite ndugu yangu Ketora, the chairman of the Fiery ODM Youth League. Aseme mawili matatu.
Vijana power. Vijana fire. I am a soldier in the army.
I am a soldier in the army. I am a soldier in the army of the Lord.
Patia yeye.
Aya, tuamke kidogo, tuamke kidogo, tukistretch.
Sasa ni
Tuamke kidogo. We are young people, stand up. We are young people, stand up. Young people, stand up. Young people, stand up.
maji.
Aya, as we stand up, as we are standing up, I want us to give a salute. I want us to salute the Odinga's family, because we have a reason to salute them. One of the reasons, they have given us Baba. Second of the reason, they have given us a liberator. Third of the reason, they have allowed him to risk his life for us. He has passed through a lot of murky water. Thank the Almighty God that he preserved him. So Baba, let's all salute the Odinga's family. Thank you. Let's sit down. Thank you. Secondly, I want to appreciate you leaders who are here. You are all leaders who are sitting in this room. Baba, hatujalala kwa siku mingi tukitayarisha hii siku. Na tumehakikisha ya kwamba wale ambao wameingia hapa ni viongozi wa vijana kutoka eneo lote la nchi ya Kenya. Na tumehakikisha ya kwamba they are young people who are hardly working to ensure you become the next president on 9th August. Na kutoka hapo utakula Biblia ukisema Raila Amolo of Kenya. But Baba said, I am restoring that one. Baba said, I cannot promise you young people that the civil service of this country is enough to employ you. That is being very pragmatic. That is being very truthful. That is being very candid. And he said, we are going back to industrialization. Sisi kama nchi, hata toothpick hatuwezi tengeneza. Hata kawembe hatuwezi tengeneza. But Baba said, we are going back to industrialization. The economy of this country will thrive. Sisi wananchi, watoto wadogo, vijana, tutapata kazi. Our life shall improve. Your Excellency, tunashukuru sana. Umesema 6 ministries in your government ni yetu kama vijana. We are very proud of you, Your Excellency. We are very proud of you. You love us. You like us. Na baba akasema devolution hapo kwa ward. Najua kuna vijana wengi wanatafuta MCS. Mtakuwa na pesa, mtakuwa na pesa, mtafanyia vijana kazi. Asanteni. Now, I have a small function to perform. So I need 5 minutes of your time.
That will be too many.
Your Excellency, We have chart a roadmap.
Maybe three, maybe three.
Tumekaa kama vijana, tukafikiria, tukasema tutafanya nini tupate kura zote za vijana kukuja kwako. Tukaandika kitu inaitwa blueprint, our roadmap, so that we talk not just from our mouth, but we also talk from the books. Tumeenda shule tulisoma. Zaka alituambia. So I want to invite Eddie, Senator Eddie. Hii ni kijana wetu amepata cheo. Na kuna kijana mwingine hii ni Senator Migori inakuja. Kuna kijana mwingine amenitumia message kutoka Amerika. Ana wish baba happy birthday, anaitwa Jared Kiasa, hata anatafuta governor Homa Bay. So vijana wanakuwa wakubwa. Karibu, just take us through kindly.
This program, asante sana. This program, Baba, is a codified aspirations and inspirations of young people, of what they aspire to become under your presidency. And it is now codified. We have been speaking in places, we have been speaking in low tones, but today you receive from us a document that will go down in your archives of State House to be referring when you are having your evening chai, so that you can remember what young people and you agreed. So I want to give this man to give a very short brief of what it is, and then you can graciously and gladly receive the document.
To His Excellency,
Na ukaribia microphone ndio watu wasikie.
the Right Honorable Raila Amolo Odinga, the fifth President of Kenya, a happy birthday to you. We are very proud of you because, as the youth president has said, this country is at a crossroad. A crossroad where corruption in government and corruption in leadership of the country has moved from material corruption to corrupting the future and the hope of young people. As we meet here today, Baba, we as young people have got the hardest task to move the biggest voter bloc of this country, which is called the youth bloc. And in order to win the youth vote in the 2022 presidential election, relying upon our strategy, committing to prioritize communications that are essential to youth aspirations will be important to your campaign. We cannot sleep excited. We cannot sleep resting, because for the next 7 months, we have got a lot of work to do to make sure that we deliver the youth vote for you, Baba. Lastly, ladies and gentlemen, as we stand here today, some of us, our hearts are bleeding. Our hearts are bleeding because, Baba, all the young people you are seeing here have an ambition to one day drive a car, have ambitions to one day be able to have a good life. Yet somebody who did not consult with us on our aspirations has lied to us that we need only to strive. We need only to survive. Today, we say from this document, Baba, that we are going to make sure we tell the young people of Kenya, through your vision, that we are not going to settle for survival. We are going to settle for what we call thriving as young people. Therefore, Baba, we wish to welcome you. I want to call the team that did the document, just so that we can invite Baba in front here. The team that did the document, wakuje, wakuje, wakuje up.
No, for the interest of time and space. Okay, just a minute. For the interest of time and space, we would want to ask, yeah, we would want to ask Baba, His Excellency Raila Amolo Odinga, to come and stand here so that the others can stand here and hand over the document to Raila Odinga.
They're not talking. They're not talking. These are young people. Hello?
The people who have been pale, sio hapa pale.
Yes.
Hapa ni kwa baba wetu.
Yeah.
Baba, simama hapa tafadhali. Hapa, hapo ni sawa.
I want here John Ketora Baba has been very instrumental.
Yes. Yes.
He didn't go for his Christmas.
Yes.
We have got Jackie Juma. We have got Julie Nabwera from the Yotha team. We have got Fidel Castro. We have got Dominic Isaka. We have got Charles Ochilo. And we have got Japheth Mtai. And I'm leading the strategy.
Asante sana.
So I'm not allowed to touch this document, Baba.
Jaoko, just a minute. Jaoko aje hapa.
I want you to be the one who open.
Jaoko.
Jaoko.
Jaoko. Okay, simama hapo. Yes, now this document, Your Excellency, tusikizane. Hebu sikizeni hii. Your Excellency, Baba Raila Amolo Odinga, in full realization that the young people have decided you As their trust captain, we would want to hand to you our aspirations in the form of a document to safeguard us in your government. Kwa hivyo tafadhali receive the document.
He has to remove it by himself because we don't want to contaminate it.
Haya basi ashike. Wewe itoe wewe mwenyewe.
So Baba,
For the sake of health, uitoe wewe mwenyewe. Hii iko ndani. Toa hiyo iko ndani baba. Uiangalie vile iko. You can read later. Then you can wave it to the people. Kwanza usome kidogo, angalia ndani. You can flip one page. Haya, very good. Haya, this is the document. Makofi! Haya. The interest of the young people as shall be safeguarded by the next president of the Republic of Kenya, His Excellency Raila Amolo Odinga. Twende kazi. Thank you very much. Wengine wanasema wanakupenda. Haya, tuketi sasa. Wacha baba aketi. Thank you very much. Baba aketi, msalimieni akiwa ameketi so that we also save on time. Tafadhali your seat. Thank you very much. Thank you very much baba. Asanti sana baba. Vijana hoe! Mimi sisikii vijana. Vijana hoe! Hebu tufanye hivi. Tufanye hivi ndio moto moto. Vijana hoe! Asante sana. Now, that is a very important event. Hata hii kitu ikiishia hapo, tumekula keki na baba na tumekula kuhusu vile tunataka kutembea na yeye. And therefore we are very grateful for this one. Let me say this. Rene Nyakerario and your colleagues, the members of county assemblies here, wale wako Nairobi na wale wako nje ya Nairobi. Mimi sina mafuta ya kumsimamisha. Nataka mnielewe hivyo. Yes, I could be an assistant minister in the government, but I do not have the authority to recognize and tell you to stand up. When the governor of Nairobi comes here, Her Excellency Madam Ann Kananu will recognize all the MCAs that have been elected in her government and nominated in her government and elected in other government. Mutasimamishwa. Tuko pamoja? Mutatambuliwa na kiongozi wenu gavana wa Nairobi. Mimi sina mafuta ya kufanya hiyo kazi. Asanteni sana. Kwa hivyo sasa, jambo la mwisho ndio nimuite ndugu yangu hapa. Vijana wa mashinani hoe! Vijana wa mashinani hoe! Vijana wa mashinani hoe! Aya, asanteni aya masoja in the army, I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the army of Baba. Kazi iendelee. Asanteni sana. Last thing, thank you very much. Asante vijana wa mashinani. Nataka kuchukua nafasi hii nipeane microphone kwa my co-chair ambaye ndiye huyu ako hapa, ambaye anaitwa Jaoko Oburu Odinga. Jack Jaoko, son of Oburu Odinga. Aje hapa aendelee na programu hiyo ingine ya kuita watu wawili, lakini kabla nichomoke, nataka babu ataongea, msijali, nafasi yake iko, ataongea, msijali. Kwa hivyo mgoje, mgoje atapata nafasi. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Babu ataongea sawa. Nataka niseme hivi. Your Excellency, this message is now coming from me as the leader of young people in Kenya and most importantly, serving in the government of His Excellency the President as an assistant minister for culture, heritage, arts and sports. Na mimi nataka niwaambie hivi vijana, na mtanikumbuka mwisho wa mwaka ujao na haya maneno. Your Excellency, in 1934 in this country, hapa, the governor who was here, I think he was called Renison, began to ignore the formation of KCA Youth Wing, which was more militant. In 1942, they formed a very militant group of warring council that would later metamorphosize into Mau Mau. Tafadhali tusikizane ndugu. Sawa. Aya, sawa. Tusikizane ndugu yangu. Kijana yule nakuheshimu sana. Umefanya kazi social media sana. Aya, basi keti nitawatambua. Basi tuketi nitawatambua. Nitawatambua. Vijana wa ghetto mtatambuliwa. Sawa, sawa, sawa. Thank you. So Baba, when KAU, through the leadership of Senior Chief Koinange, formed what came to be known as Kiambaa Parliament, Mau Mau was given a legitimate reason to go to the forest and fight Mzungu. Today, Baba, today, Mau Mau that fought for political and civil rights movement may not be fighting today for what we already got, the freedom. In 1992, the Young Turks wanted human rights and civil rights extended. That war was won. President Mzee Jomo Kenyatta and Oginga Odinga fought for the freedom that we enjoy today. The question that we have today, vijana, swali tulilo nalo sisi ni moja. Sisi tutapigania nini? Sisi kama vijana tutapigania nini kwa sababu ya nchi yetu? Na niko na majibu. Tutapigania uhuru wa uchumi. Tutapigania uhuru wa uchumi. We are going to fight for economic liberation. The captain that shall lead us into the war is the captain who has led the war and won. We are not going to be carried by people who are dealers, people who are what we are fighting. So, tusikizane hivi nikimaliza. We are fighting a moral war. 2022 election. This coming year, this coming election is about the forces of darkness versus the forces of progress. The forces of light are led by His Excellency Raila Odinga. Baba Raila Odinga ndiye captain wetu. Kwa hivyo nataka kufikisha hapo, vijana wa ghetto mtaongea. Nataka kufikisha hapo, nimpatie nafasi Jaoko Oburu Odinga aendelee. Vijana hoe! Vijana hoe! Thank you very much.
Niombe wakati Jaoko anajitayarisha, niwakumbushe hapa leo tuko kwa birthday ya Raila Amolo.
Kuja uendelee. Asante.
Tuko kwa birthday ya Raila Amolo.
Odinga!
Hatuna mikutano miwili, tuko na mkutano mmoja.
Oye! Baba oye! Baba oye!
Na niombe tusalie watulivu.
Baba oye!
Haya, asante sana. Nataka kumkaribisha kwa heshima ya baba kiongozi wa vijana wa ghetto Nairobi na Kenya mzima, aseme mawili. Ghetto, twende kazi. Tumia hii.
Haya, haya, haya. Baba Ria, Baba Tim, Baba Papa. Mimi naitwa Matakuei Mobimba Mayenga Tulo. Mimi ndio msemaji wa Raila Amolo Odinga, the capital city of Nairobi. Na mimi nataka niambie baba, mkipanga program mkubali mpaka vijana wa ghetto. Hii mambo ya kuleta watu wa university hatutaki bwana. Sawa sawa. Sisi baba tunakupeleka Ikulu. Wapende wasipende, Raila Amolo Odinga must be the president of Republic of Kenya. Na baba, nataka niambie viongozi, wacheni kudanganya baba na siasa za hoteli. Watu waende mashinani. Tuendeni tutafutie baba kura. Sawa sawa. Mtulie niwaambie, baba, baba, my father, wanasema ati UDA ati wanaongoza Nairobi. Namna gani? Hii ngome ni ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo viongozi wanataka kusimama, saidieni His Excellency. Wacheni kudanganya baba. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ameongea, hajaongea? Ameongea, hajaongea? Asante sana. Sasa
Wakati Jaoko anajipanga,
baba, hii sasa ndiyo Azimio la Umoja ile umetutakikia. Hii ndiyo Azimio la Umoja. Sisi siasa za kutengana na kutengwa tumezika kwa kaburi ya sahau. Baba, tunatoka hapa sahihi na tunakuomba baba kwa heshima. Mimi ni kijana wako, lakini usione vibaya. Mimi nataka sasa ukitoka hapa, patron, wewe unapeleka baba polepole Sisi tunachukua ile jukumu sasa ya kutoka kama vijana. Vijana, vijana, mko ready? Mko tayari? I want us to make a confident convent with Baba. Wewe mahali uko sahihi, I want you to swear. Mahali baba ako hapa peupe mbele ya Wakenya wote, that tukitoka hapa sisi sote tunaenda kutafuta zile kura na kutumiza ndani ya debe on August 8th, 20 what? August 8th what? 2022, si ndio? Na baba awe the fifth president of the Republic of Kenya. Sasa hii tuna wageni marafiki ambao wamekuja tu, moja tu atasema one or two things. Baba, please, we have chairman Maina Njenga ambao ni patron ya Team One Nation, a brother ambao amesimama na wazalendo wa Kenya. Please, my brother Maina Njenga, chairman, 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 chairman.
Hai. Vijana hai. Hebu vijana nisalimieni na mkono, nisalimieni vizuri. Habari yenyu? Mko sawa? Mnaendelea vizuri? Nafikiri siku ya leo baba, tumekuja hapa kwa sababu ya kusherehekea birthday yako, na vijana tumesikia vile mnaongea, tumeona Jaoko umenoti hiyo kitu, watu wanaongea hapa kisungu mingi sana, na wengine hata wakwenda darasa, lakini wanafanyia baba kazi. Lazima sasa network ya vijana ianzie mashina, na hii maneno ya mahoteli mahoteli mahoteli, lazima sasa tuanze mashina. Na kwa sababu baba ako hapa, si amesikia, na si tutamwambia tena. So jeshi, mko sawa? Sasa nataka kuambia siku ya leo tunasherekea miaka 77 ya kiongozi wetu wa tano Raila Amolo Odinga, na wengine wetu hapa tuko na miaka 20, 30 na miaka chache. Sio ni Mwenyezi Mungu, na tunaamini ya kwamba huyu kiongozi wetu rais wa tano atatuongoza ikifika August tarehe 9. Lakini bado lazima tujitayarishe kumpatia zawadi ya birthday baba. Ni kila mtu achukue kitambulisho, kila mtu achukue kitambulisho. Kura zikifunguliwa, kila mtu achukue kura, na wale wanasema wako mashinani waingie mashinani, si ndio? Waingie mashinani na kuwe na direct network kutoka kwa baba hadi huko kwa village, ili tuweze kufanya kazi pamoja na wao, na tuungane wote kwa ajili ya amani, tuungane wote kwa ajili ya upendo, na tusonge mbele pamoja na Raila Amolo Odinga. Na zawadi ni kuhakikisha Raila ameingia katika State House, si ndio? Baada ya hii tunaenda kuanza caravan. Sisi ndio tulitafutana na Jaoko tukatengeneza hii kitu inaitwa Handshake Alliance na Team One Nation na Uwiano Kenya, ili kuhakikisha baba ana sauti ya vijana, ili vijana wawe na ile sauti. So wale hawana information, tafutana na ofisi ya vijana, shikamana na vijana, usipoteshe network. Wacha watu wakuwe na network ya baba. Na nawatakia mwaka mpya uliopita mzuri, tukitafutia baba kura wakati wowote.
na tuungane bila ubaguzi. Na hii maneno ya wheelbarrow, hii maneno ya wheelbarrow hakuna, haiwezekani. Watu wamesoma, wamepata madigrii, na sasa ni wakati wa kusonga mbele na uchumi ubadilike, maisha ibadilike, vijana wote tutasonga mbele pamoja, kwa sababu tuko na upendo wa Baba. Na wakati mnasikia kuna birthday kama hii, tafadhali vijana, tunafaa kuwa na heshima kidogo. Hii ni heshima ya Baba, tutulie kidogo, tusikize vile Baba atasema, na tuombe Mungu atufikishe sisi miaka kama hii 77 na zaidi, na Mungu wetu atubariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Thank you very much.
Na sasa nataka niwafundishe kitu kwa sababu sijasikia mtu akisema. Nikisema Azimio la Moja mnasemaje? Azimio la Moja! Azimio la Moja! Sasa, you know, without Babu Owino in Nairobi, itakuwaje jo? Itakuwaje? Ah, utamwita? Okay. Oh, he's our guest. Okay. But he's our, yeah. Okay. Haya. Let him come. Let him come.
Prince Indah na Bahati tena.
Tutakula ngoma wakati nyingine. Warembo ha, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, Baba Tibim, Baba Tialala. Asanteni sana. Happy birthday, Baba. May the Almighty God grant you the best health possible, Baba, so that you lead this nation from August this year. May the Almighty God also grant you wisdom so that you rule this nation in this year of 2022. Baba, may the Almighty God make you the President of the Republic of Kenya. And may the same Almighty God never forget about Ruto. May he make him the Resident of the Republic of Kenya. May the Almighty God make Ruto the chief opposition leader in 2022. Baba, you are the greatest there was. You are the greatest there is. And you are the greatest there ever will be. Baba, you are the vintage. You are the value on the added tax. Baba, you are the hope for the hopeless. Baba, you are half man, half amazing. Baba Raila Amolo Odinga, may you become the President of the Republic of Kenya. Baba has taken an oath registered in heavens that he shall know no peace, he shall know no joy, he shall know no happiness until this bottomless sea of hopelessness, until this bottomless sea of joblessness is solved. Baba will not know happiness until the youth of this nation are salvaged from the bondage of poverty, until the men and women in this nation are rescued from the shackles of corruption. Baba Ria, Baba Ra, Baba Tibim, Baba Tialala. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Hey! Azimio la Umoja. Sasa tumefika ile kiwango ya juu, eh? Tunapanda juu. Semeni juu. Juu. Hey! Nani?
Maisha ni yangu, maisha ni yangu, washughulika.
Unajua baba aingie Central, kuna mtu alipeleka huko. Saa zile watu wakanasema baba hawezi kutembea Central. Hey, ero. Sasa nataka tukaribishe patron wetu wa Young Turks wa Kenya ambao ni Mheshimiwa Kanini Kega, lakini atakaribishwa by a presentation hapa na the two guys. Koro, kuja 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 wewe, kuja. Koro ndio huyu Anbuoge Bolako hapa, karibisha patron.
Vijana oye! Vijana oye! Nairobi oye! Enye ukweli tusipoteze wakati, sawa eh? Kidogo DJ eh? Baba, tulikupromise birthday. I promised you a birthday and today is your birthday. Tumedeliver. The next thing tunataka tu promise baba ni kuwa tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja kama vijana wa Azimio, na Azimio inaingia mtaani. Mnakubali? Mnakubali? Birthday ikiisha tunaanza kazi mashina. Tumesikia venye wamesema hapo boardroom tunaweka kando, tunaingia kwa gra. Tunaingia kwa gra. Na hapa tuko na mashujaa wa ground. Tuko na watu wanachukua kura hapa, kina Jendia, Morina Rua, Rosie. Hizo ni makundi zinafanya kazi. Tuko na Jalas, tuko na Suale, tuko na Ochieng Jera, tuko na Yobra, tuko na vijana wote wa Nairobi wanafanya kazi. Naomba hivi tuelewane. Tuelewane vijana, mnanipata? After hapa ni kuingia wapi? Kuingia wapi? Ground. Sawa? Ni kura moja kwa moja, tusiote na tufanye kazi. Sawa? Nilipromise baba birthday, hiyo imeisha. Sasa tuna promise kura aingie kwa kiti 2020. 2020 Raila Amolo the fifth. Jalas, asante kabisa. Wapi Jalas? Chini ya Azimio, chini ya Azimio Young Turks, kila mtu amepiga shughuli, sawa? Jalango amepiga shughuli, sawa? Na mimi siwezi sahau mtu akifanya kazi mzuri. Asante sana Jalas kidogo.
Vijana ria! Vijana ria! Asanteni sana kila mtu. Kwanza kabisa huku ni nyumbani, kama mmesafiri karibuni Lang'ata kwanza. Sawa? Na sisi tunahakikishia baba, kama vijana wa Nairobi tutajisukuma, tutaingia mashinani na tutaletea kura nani?
Tunaona kuna mambo kama hii, wale watu wa hawa vijana wanafanya hii maneno kumbukwa na wanaachiliwa, wanakusalimia na wanaongea hapa. Na hii maneno ya Nairobi, watu wa Nairobi na vijana wa Nairobi lazima wakumbukwe. Yangu baba, nataka kukuambia mheshimiwa, dakika moja, nataka kukuambia happy birthday Nairobi, tuko nyuma yako na jeshi yako iko hapa, na ni hawa vijana unaona hapo wa mashinani. Asante sana, Mungu awabariki.
Vijana hoye! Young Turks hoye! Daughters of Raila hoye! Jina langu naitwa Charlotte Mariam, nimetoka kule Pwani, nimetoka Kwale County, nawakilisha kina dada wa pale na vijana wa pale. Nimekuja hapa siku ya leo, mbiu la mgambo likilia kuna jambo jamani. Jambo letu siku hii ya leo ni kumheshimu mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa, tunakuambia happy birthday, tunakuenzi. Constituency zote 47 zinakuenzi mheshimiwa. Waswahili wasema chuma hakimegwi, changarawe haitafunwi. Tuko na wewe sako kwa bako, na insha Allah tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu Tunachukua, tunaweka wa.
Haya, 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 haya.
Asante Mheshimiwa Kanini, endelea.
Leo ni leo, leo ni leo, msema kesho ni nani?
Wengine tuke.
Leo ni leo, msema kesho ni nani? Wacha tuibie baba happy birthday. Mimi naitwa Kanini Kega, mbunge wa Kieni ambaye ni patron wa Yotha. Happy birthday baba. Baba endelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Nataka nisikie kwa nguvu, baba endelee ama asiendelee? Your Excellency Prime Minister Raila Amolo Odinga, hii birthday ya leo, hii birthday ya leo ndio itakuwa ya mwisho sisi tukufanyia hapa. The next one, tarehe 7 mwezi wa kwanza 2023, tutaikulia wapi? Tutaikulia wapi? Na tutaomba timu yote hii ambayo iko hapa siku ya leo ipate first invitation kuingia kule Ikulu, wakule na wewe, kwa sababu hawa ndio wanakushikilia. Tuendelee ama tusiendelee? Leo ni siku yenu vijana, na mimi nikiongea kama patron, hata kama mimi ni mbunge, tumekuja hapa kama wabunge kusidikisha baba tu, na hakuna wabunge wataongea hapa, kwa sababu siku hii ni yenu na baba kula keki pamoja, kwa sababu hatuwezi toka hapa bila kula keki, kwa sababu tuko na wabunge wengi. Mimi ni yule kijana alitoka na baba kutoka Nanyuki, tukaenda na Rumoro, tukaenda Chaka, tukaenda Karatina, tukaenda Sagana, tukafika Nairobi. Wakati tulifika Nairobi, watu wakajua watu wa mlima Kenya wako nyuma ya baba. Na tarehe 9 mwezi wa 8, mimi sijawahi patia baba kura. I have never, wacha niseme ukweli, Mayangai, sijawahi. Lakini tarehe 9 mwezi wa 8, Kanini Kega na wale watu wote wa mlima tutaandamana unyo kwa unyo pale, tuwekee Raila Amolo Odinga awe rais wa 5 wa jamhuri hii yetu ya Kenya. And I have no doubt, I have no doubt in my mind that tarehe 9 wa Kenya watakuwa na nafasi ya kuchagua kiongozi ambaye ako hapa, a leader who is here or a dealer ambaye ako pahali pengine. You know, Kenyans in their wisdom will be able to elect Raila Amolo Odinga as the fifth president. I have no doubt in my mind. Nataka sasa kwa kifupi sana, I recognize, na hii ni recognition, manake candidates wako wengi chungu nzima, wale ambao wanawania viti, wale wote wanawania viti tofauti kutoka MCA, governor, sio governor, MCA, wabunge, woman rep, senator, kindly simameni. Wako wengi. Hey, angalieni watu wao. Hey, hey, baba. Hey, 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 hey. This is so nice. Your Excellency, you can see that even the next cabinet yako iko hapa. Ama namna gani? Sasa ketini, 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 asanteni sana. Wale wote nao na ni wabunge pia, hata mimi nimesema leo si siku yetu, ni siku ya baba na ninyi wabunge wetu, wale wetu wa bunge la kitaifa ambao walifanya. Halo, halo, mnakumbuka juzi tulikuwa bunge? Jamani, tulikuwa bunge na tukapitisha sheria ambayo itasaidia sisi kuwa na azimio la umoja, itautuganisha wote. Wabunge wacha niwataje kwa haraka sana. Anthony Aluoch, mpigieni makofi kabisa. Lilian Gogo wako hapa. Chionga, na tunataka kuwatuma kwa sababu sasa bili imekuja kwenu Seneti na mtakuwa na kikao on Tuesday. Tunataka muharakishe hiyo bill ili kabla ya mwisho wa mwezi huu Rais Uhuru Muigai Kenyatta aitie sahihi. Sisi ni kulenda mbele ama namna gani? Tuko na mheshimiwa Woman Rep wa Nairobi, Beauty with Brains ako hapa, Mheshimiwa Esther Passaris. Tuko na Mheshimiwa Shebesh. Wapi makofi ya Shebesh? Mheshimiwa Elizabeth Ogoro
Mheshimiwa Wangoi B wa hapa Nairobi pia. Mheshimiwa Wanjala kutoka kule Budalangi. Asante sana Wanjala na kwa kusimama gangari. Sasa kwa sababu on behalf of the members of parliament, on behalf, kwa sababu hii siku ni ya baba na hatutaki kuchanganya maneno, hatutaki msahau message ya baba. Nataka nimuite kwa heshima baba yetu pia ambaye ni ndugu ya baba, Oburu, dakika moja tu, yeye ni mbunge wa East Africa Community. Mheshimiwa Oburu, kwa dakika moja tu, tumkaribishe kwa makofi jameni.
Oh. Vijana hoye! Vijana hamjambo? Vijana, leo ni siku ya furaha. Kwanza mimi nina furaha tele kuwaona vile nyinyi mmefika hapa kwa wingi to wish my brother Raila Amolo Odinga a happy birthday. This is a very, very good gesture, and I would like to thank you again for the support. Since I came here, I've been listening, and I have heard the support which you have given with passion, saying that you are going to support Raila to be the next president, the fifth president of Kenya in 2022. This is a great thing. You are not doing it for the sake of it. You are doing it because I can assure you that Raila has a vision for the youth, and Raila knows that this country cannot develop unless you unleash the very, very powerful force of the youth. The youth, since independence, have played a very, very crucial role in the development of this country. The independence of this country could not have been achieved if our youth were not there. All the changes that have taken place in this country, including the second liberation, would not have taken place if it was not because of the power of the youth. And Raila has said he wants to develop industry. Industry cannot develop without trained manpower. And trained manpower can only be the youth, because Oburu Odinga cannot be trained. I cannot be trained anymore. You cannot teach old dogs new tricks. So it is the youth which will develop this country, and we can assure you that in the hands of Raila Amolo Odinga, you are in very, very good hands, because Raila is not a thief. I can tell you, if you hand this country over to thieves, this country will go to the dogs. So you must be very careful with your choices, and we urge you to continue in the same manner and make sure that all of you are registered as voters. And also make sure that on the day of voting, you all vote, so that your support can count, so that your kura can count. If you don't vote for Raila, your vote will be counted as a vote which has been given to Ruto. Because it is that one kura which will miss to go into the ballot, which will be used to defeat Raila Amolo Odinga in the voting. So with those few words, I just want to introduce members of our family who are here. And if they are here, can they stand up and be counted? This one is called Dr. Wenwa Odinga Oranga. She is a scientist And a lecturer at the University of Nairobi. My other sister here is Beryl Odinga, or Beryl Achieng, and she is a lawyer, and now she's the chair of one of the parastatals. I think it is called Athi Water. Next is Ruth Adhiambo Odinga, the former deputy governor of Nairobi, of Kisumu.
Halo. Mpo vijana, mpo? Tarehe 17 tumeanza kufanya voter registration again. Nataka nyinyi mavijana mnisaidie kwenda mashinani tuchukue makura na watu wachukue kura ili tupeleke Raila Amolo Odinga, fifth president of Kenya. Asanteni.
Perez Ambala, that is Achieng's daughter. Chizi Ambala, that's Achieng's daughter. Miriam Wenwa, that is Wenwa's daughter. Then Jaramogi Oranga, that is Wenwa's son. And Sankara Busia, that is Adhiambo's son. And Papa Busia, that is also Adhiambo's son. And Dick, I thought Dick was here. Dick Oburu, but I don't see him. And lastly, Jack Oburu, you are one of your leaders. Thank you very much, and God bless you all. Thank you. Huh? Oh, Elijah was being forgotten. Elijah Oburu and his wife. Yes, and Jaoko's wife, Agira, is also there. Thank you. Huh? Then Taurai Achieng's son is also there. Yeah, okay. Thank you.
Haya, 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 tupigie Oburu makofi. That's a wonderful, wonderful family. Wonderful family ambayo kila wakati inasimama na baba. I wish I have that kind of family wakati mnasimama, and we know that's very good. Sasa kwa haraka sana, Mheshimiwa Memusi, nilikuwa nimekuachilia kidogo. Sijui ulipotea wapi. Tupigie makofi 1 minute. Honorable Memusi kutoka hapa Kajiado. Eh? Na nimtambue Mheshimiwa Matthew Rempukel ako pale, Mheshimiwa Ntimama Lea ako wapi? Lea ako pale. Memusi, dakika moja.
Asante sana Mheshimiwa Kanini Kega. Vijana power! Vijana power! Baba, happy birthday. Kwa ufupi sana kwa sababu mengi yamesemwa. Baba, umepigania demokrasia kwa hii nchi na kila mtu anajua, na unaendelea kupigania. Muliona kule bungeni ile sheria tulikuwa tunapitisha ya Parties Political Amendment Bill ilikuwa ni kuendeleza demokrasia ya vyama Kenya hii. Muliona baba akisupport hiyo? Muliona baba akisupport? Ule ambaye alikuwa anapinga mnamjua ni nani? Ni yule ambaye anataka kugandamiza demokrasia nchi hii ya Kenya. Baba, pia umepigania devolution hii nchi. Baba, the last 3D, tunataka upiganie dignity ya hii nchi. Baba, watu hii nchi wanaenda bila chakula manyumbani. We want you to come and bring food security into this country. Baba, in this country, children are going without education because of poverty. We want you to bring dignity because the youth of this country are desperate and are being misused. Baba, ukitupigania hiyo ya mwisho, tutakupatia upumzike vizuri nyumbani, uangalie vile Kenya inapelekwa, lakini baada ya kutupeleka Canaan ambayo ulitupromise. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana hata kwa Asante sana Mheshimiwa Lydia, my sincere apologies. Nilisema jina ingine Ntimama, lakini ni Lydia Ntimama. Mpigieni makofi. I said another name. Sasa kwa haraka sana, sasa nataka tukaribishe. Hapana baba kwanza. Nataka tu niwaambie gavana wa Nairobi ambaye hangekuwa gavana. And I want to tell you the truth. Wacha ukweli usemwe. Wacha ukweli, imefika wakati wa kusema nini? Ukweli. I want to confess, were it not for Baba, huyu governor Ann Kananu hangekuwa gavana. Kwa hivyo hata akiwa hapa, ako hapa, sababu baba mwenyewe alisema basi. Wacha sasa nikaribishe Mheshimiwa Ann Kananu, Her Excellency Governor wa Nairobi.
Nadia, hoya, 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 hoya. Vicky Fande. Nilichopata.